Wanafunzi wako 948, walimu wako 10, mmoja ameenda kusoma, wako 9, pungufu walimu 14. Madawati yako 98, upungufu madawati 216. Ndicho nilichokuwa naambiwa ndani leo. Vyoo viko 8 tu, pungufu vyoo 36. Nyumba za walimu hakuna. Ufaulu mwaka jana wamefanya mtihani wanafunzi 79. Ufaulu wamefaulu wanafunzi 76 kwenda sekondari. Mpigieni makofi mkuu wa shule. Waliofeli wanafunzi 3. Sijui mnanielewa vizuri? Niendelee nisiendelee? Madarasa yako 11. Madarasa tumesema yako 9. Yako 9. Madarasa yako 9. Madarasa yako 6 tu mama yangu. Yaani hapa nilipo nataka nikitoka hapa nipite kuiangalia hiyo shule. Nione hiyo shule nitaisaidiaje. Sasa mwalimu anafanya jitihada. Walimu wako 8, wanafunzi wako wengi. Hapa unavyoona ni mbinu za medani. Wako walimu wanaowatafuta kuwapa posho. Na wako sasa lazima wafanyie mitihani hawa wanafunzi ili waweze kufaulu. Baadaye hawa watoto wasiwe waroaji. Mama yangu, ukitaka kuzaa watoto wawe waroaji sasa unaona wewe unavyopendeza hivi huko mbele ya safari, kuinunua hiyo hereni hiyo itakuwa shida bila kuwa na elimu. Hebu tumvumilie, nitamwambia apunguze tu kidogo, hali ni ngumu. Umeshaelewa vizuri? Michango ingalau hiyo hata 500. Lakini mama yangu, hali ni mbaya. Shuleni naenda kuitafutia walimu, hali sio nzuri sana. Mama yangu huyu, nikupe tu mfano shule nyingine. Kuna shule ya msingi nikupe. Hii hapa shule ya msingi. Shule ya msingi Nyamatongo. Shule ya msingi Nyamatongo. Nimeitafuta Nyamatongo, mbona inataka kupotea? Mwalimu mkuu sio anaitwa Posian, si ndio huyo? Si ndio shule ya msingi Nyamatongo? Hiyo ni mtakuja. Mimi nataka Nyamatongo. Nyamatongo shule ya msingi. Wanafunzi 1112, walimu 14, upungufu walimu 11. Nyumba za walimu ziko 2. Madarasa yako mangapi? Madarasa yako 11, madawati 109, pungufu 270. Vyoo viko 20, pungufu 31. Ufaulu wanafunzi 99 waliofanya mtihani. Waliofanya mtihani walikuwa 82. Na nafikiri waliofaulu walikuwa 82, 17 wamefeli. Mama yangu, darasa la 4 hiyo shule ya Nyamatongo waliofanya mtihani walikuwa 132. Hawajui kusoma na kuandika hiyo shule ya Nyamatongo. Wako 30, wako 25. Mwalimu wa hii shule na yule yuko wapi abaki Nyamatongo? Wakachuo na Nyamatongo yuko wapi tumbakize hapa? Nyosheni mkono. Kwa hiyo na wewe unataka abaki tena. Nawashukuru sana wananchi. Jamani, ninachotaka kuambieni, uongozi ni shida sana. Tuna shida kubwa, watoto wanakaa chini. Mimi nilikuwa nataka kusikiliza wote mnaokuja hapa. Yaani sijapata mtu anayekuja kuniambia ukweli. Tabasamu ili jimbo ili uendelee kuwa mbunge. Hakikisha watoto wetu hawakai chini. Mimi ndio nilikuwa nategemea maneno kama hayo. Mnakuja kuniambia mambo ambayo nimeshafanya. Maji yalikuwa hayapo hapa. Si nilikuja kuomba kura mimi pale juu. Si mliniambia mna shida ya maji hapa? Maji yamekuja hayajaja. Tatizo lililopo hapa si wizi mdogo mdogo tu wa kuunganisha maji, ila maji yapo. Maji yamekuja, kuna watu wanataka kumloki Mheshimiwa Rais. Waache kuunganisha maji, twende mpaka kwenye uchaguzi uonekane Nyamatongo haina maji. Kuanzia kesho na watuma wataalamu wa RUWASA kuja hapa.
Jiorozesheni kwa wenye viti wenu wa vitongoji, mjiunganishe, mpime bomba, pimeni futi, tafuteni futi mpime, au miguu tu, unahesabu miguu tu, hatua moja hivyo mnaunganisha. Mkinunua bomba moja Mwanza klasi C la inchi moja linaweza likatoka hapa mpaka nyumba zile zote, mkajiunganishia nyinyi, mkachanga, alafu yeye mtaalamu aje waunganishie kwenye miji yenu. Mnanielewa vizuri? Swala la kulipa yeye ndo aje waunganishie milo muibiwe nani wa hivyo, ila mnunue mabomba yanayotakiwa. Mnanielewa vizuri? Na mabomba mtakwenda kununua mpewe risiti kwamba ni klasi C, sawa? Msijiunganishie mabomba, na tutawatuma hapa waje waweke ofisi. Mnanielewa vizuri? Si kuna ofisi hapa ilikuwa inajengwa hapa ya maji. Sasa ndio hapa hayumo mtaalamu hapo. Yuko wapi huyo mtaalamu wa maji? Yuko wapi huyo mtaalamu wa maji? Mtendaji atafutwa aletwe hapa. Leta huyo mtendaji hapa. Yuko wapi huyo mtaalamu wa maji aliyeko hapa? Apigiwe simu aje. Mimi mbunge niko mpaka sasa saa 2 usiku hii. Ni mwanamke? Sijakuelewa mimi. Sasa kwa nini hawako hapa? Mtendaji wa kata, hebu mtafutie hao watu. Kuna watu hawajipendi bwana, yani kuna watu wana matatizo sana. Sasa huyu naye nikipita naye huyu, hii wao wanacheza tu na mimi. Yaani bwana, wewe yani hawa watu wote, yani watu wamekaa kijambazi jambazi tu kila namna. Watu maskini tunataka tumalize haya matatizo yao, wanaanza kuleta kuja kuloki tena. Ndugu zangu watu wa TASAF, wote wenye mgogoro wa TASAF. Leo ni siku gani leo? Jumatatu. Mtendaji wa TASAF alikuwa hapa. Hebu simama hapa Malisa wakuone. Wote wenye shida mpeni mic, mpe mic. Wote wenye mgogoro, kesho njoo na kompyuta yako uone hawa watu. Nyinyi watu wa chama na nyinyi muwepo pale mje mjiridhishe. Mtendaji wa kata yuko hapa. Ndio anaenda kutafuta huyo mtu. Mtendaji wa kijiji yuko hapa. Haya, mtendaji wa kijiji kesho. Wenye viti wa vitongoji wote kesho, huyo anakuja asubuhi. Malisa kesho asubuhi.
Nimepokea maelekezo.
Kesho asubuhi kwenye ofisi ya kata.
Nimepokea maelekezo.
Wote ambao mna matatizo ya TASAF mje pale. Na nyinyi wenye matatizo makubwa ya TASAF kabisa, ambao wengine kama huyu. Huyu hawezi kuongea huyu, mbona anakuwa na shida ya kusema? We mpe mimi. Sema mama, unasemaje?
Mimi naomba tu msaada, mimi na watoto wawili naomba
Na wewe haumo TASAF? Malisa, unaona dhambi hizi. Haya, njoo hapa we mama. Wanawake wako wengi. Haya, 30 hiyo mama yangu. Sasa hii jamani, mpigeni makofi bwana, na watoto wawili. Yaani hii kesi. Kwa engineer.
Salama mheshimiwa, unaendeleaje?
Niko kwenye kikao cha hadhara hapa Nyamatongo.
Ndio mheshimiwa.
Malalamiko yako hawa wasaidizi wako walioko kwenye mradi wa Nyamatongo, Karumo Nyamatongo Kamanga, uunganishaji wa maji pamoja na maelekezo tuliyoyatoa, waandikishieni vifaa vinavyotakiwa, klasi C bomba ya ukubwa aina gani, wakishamaliza kufanya survey na vifaa na connector, baadaye wao waje waunganishe maji, watoe control number, watu wananchi walipe.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Mradi ni wa karibu bilioni 3.
Ndio mheshimiwa.
Wananchi wanataka maji walioandikishwa hapa wako zaidi ya 1000 hawajaunganishiwa maji, na bei wanapewa kubwa 250,000 mpaka 500,000.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Haya maneno yanatokea wapi haya?
Sawa mheshimiwa, niko tayari kupokea maelekezo.
Sasa kesho wananchi wote wanaounganishiwa maji watakuwepo kwenye ofisi ya maji ya kwako ya Nyamatongo. Uje pale uchukue orodha yao, wapeni maelekezo ya vifaa vinavyotakiwa, toeni fomu, bomba zinazotakiwa, ubora wake, wakanunue wenyewe.
Ndio mheshimiwa.
Na haya naomba uyatekeleze ndugu yangu, lisije likaleta jambo kubwa. Niko kwenye mkutano wa hadhara toka asubuhi, wametangaziwa watu wako wote hawapo. Kwanza wanalalamikiwa, hawana lugha nzuri na hawataki kuzungumza na wananchi wa kata Nyamatongo, kuwapa uelewa na kila kitu.
Nilifanyia kazi mheshimiwa.
Sasa kama haiwezekaniki, njoo ukutane nao. Baada ya hapa nikija kikao kingine, wasije wakapoteza kazi zao.
Sawa mheshimiwa.
Tafadhali sana, kesho saa ngapi wawepo hapa wananchi wanakusikiliza?
Mheshimiwa, saa 4 tu watakuwepo hapa mheshimiwa.
Saa 4.
Ndio mheshimiwa.
Haya, asante sana, kazi njema. Wananchi, tumemaliza la maji, la barabara. Ndugu yangu kauliza swala la barabara. Ndugu zangu, barabara inatengenezwa. Barabara ya kuanzia Nyamatongo inapita hapa pote Rusese, inakuja hapa moja kwa moja inaenda Kabusuli, Kabusuli inaenda moja kwa moja mpaka Karumo Mwaloni. Ndugu zanguni, hakuna chochote kitakachoachwa kutengenezwa. Naomba mvumilie. Nimeulizwa barabara ya lami, mkandarasi aliyowekwa barabara ya lami ameonekana yule mkandarasi ni tapeli. Tunaangalia uwezekano wa kuvunja mkataba awekwe mkandarasi mwingine. Ndugu yangu, hakuna hapa kitakacholala. Naomba mniamini wananchi, niko kazini kabisa, nikishindwa na nyinyi mtaona. Swala la soko, ndugu zangu, tunaboresha masoko. Katika masoko yaliyowekwa kuboreshwa, pamoja na soko hili la Nyamatongo, pesa zililetwa hapa na watu sio waadilifu, wakaja wakaiba hela milioni 47. Naumia sana, yaani walikula hizo pesa hizo za hiyo nani. Basi bwana, niachieni tu muda, lakini tunategemea hata haya maeneo yote ya miji na maeneo yote yenye masoko tuweke taa. Tutawekea taa mfanye biashara mpaka usiku. Naombeni sana ndugu zanguni, akina mama wa TASAF, kesho muwepo pale. Swala la mgogoro wa ardhi, mzee aliyekuwa analalamikia mgogoro wa ardhi, hili swala naliacha kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata na timu hiyo, nendeni mkasikilize migogoro ya ardhi. Sikilizeni migogoro ya ardhi. Kuna wazee wanataka kudhulumika ardhi zao. Hao wazee wote kesho na nyinyi muende kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Yoyote mwenye mgogoro wa ardhi aende kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Viongozi wa chama watakuwepo hapo kuja kusikiliza hiyo kliniki. Mtendaji wa kata, sikilizeni kero za wananchi. Pangeni siku za kusikiliza kero. Mtendaji wa kata, ukitaka kuperform vizuri, sikiliza kero ingalau siku moja. Kama kila Jumatano wananchi wenye kero waje kwenye ofisi yako. Mpe hiyo, mpe nani bwana. Kuanzia mwezi huu sema siku gani ya kusikiliza kero. Watu wote wanaolalamikiwa waje hapo. Kila siku ya Alhamisi, ndugu zangu, Alhamisi nendeni kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Chukueni namba yangu ya simu wananchi. Sasa ifikie, ngoja nitoe namba yangu ya simu. 0612 0612 505 502. Naomba nirudie, 0612 505 502. Mmenielewa vizuri? Asanteni sana kunisikiliza, muda umeyoyoma. Sasa kuna hawa kina mama, huyo mama mjane Budandari aje hapa nimpe sadaka yangu. Kuna wazee, kuna mzee aliyesema kwamba yeye naye hana hela hata ya kula, aje hapa na yeye. Mama nani yule? Kuna mama mzee sana yule anasema amefiwa na mume wake. Huyu mmoja, mwingine nani?